Wako Fatma Juma, nipo na mchambuzi wa mpira kutoka Tanzania Bara, host mwingine bado ni Salum Mnolela kutoka EFM. Salum, habari yako?
Salama kabisa, wa afya kabisa kabisa.
Nzima kabisa, uko poa. Tuanze na Young Africans kuweza kuondoka na alama 4 nyumbani akivuna 3, ugenini akivuna alama 1 na kumpelekea kuwa na alama 4 katika grupu yao. Hali ya kuwa analingana Al Ahly tofauti na magoli na Young Africans akiwa namba 2 katika grupu yao. Wewe ni mchambuzi pekee wa kwanza ulikuwa na imani kwamba Young Africans atafuzu robo finali katika kundi hili.
Nafikiri mpaka sasa katika timu ambayo ina nafasi kwenye group lao ni zile zile ambazo zilikuwa zinazaniwa, ambazo hata CAF wenyewe wakati wanapanga haya magroup katika poti A na poti B ndo wale wale wanaongoza. Poti A alikuwa Ahly ndo kinara, poti B ni Young Africa ambaye wa pili, ambaye hata mimi nilikuwa na imani kwamba group linaweza likaisha kama lilivyo vile, japokuwa bado shughuli haijaisha, lakini ukitazama kwa picha ya haraka haraka kuna kitu kinakuambia kabisa kwamba linaweza group likaisha vile, kwa sababu mimi nilikuwa naamini hata wale walikuwa wanasema Yanga sijui anaweza sifuzu, nilikuwa naamini Yanga kama yupo poti B maana yake kwamba yeye ni bora kuliko yupo poti C na D, si ndio? Sasa kwa nini watu tuwe na mashaka na huyu mtu ambaye yuko kwenye poti B, alafu mtu wewe unakuta mtu anakuambia kabili wale mtu yuko poti D wewe unapokuambia, yani yeye ni kibonde.
Hatari.
Mtu anakupigia hesabu hizo. Sasa Yanga alichokifanya ndio katika yale yale ambayo mawazo nilikuwa mimi ninayo, kapiga mtu wa poti C alafu ka draw kwake mtu wa poti D, ndio inavyotakiwa. Hawa vibonde wakija kwako piga, ukienda away kapiga au ka draw nao. Ndio Yanga alichokifanya katika hesabu ya kupita kwenye group stage. Ukihakikisha umechukua alama zako 9 za nyumbani, hizi timu tatu unaenda kachukue sare hata moja au mbili away, unaweza kupita kwenye makundi kwa mujibu wa pointi zinavyokuwa. Sasa Yanga mpaka sasa hivi ameshafanikisha kupata pointi moja ya away ambayo ndo muhimu sana hiyo alama moja. Hata ukija kushinda zote za nyumbani, manake na ile moja unakuwa una 10 unaenda. Kwa hiyo sasa hapa kilichobaki ni kwamba Yanga kufuzu kuko mikononi mwao, kuchanga tu karata zao vizuri kwenye mechi za nyumbani mbili na Kabil ambayo hii najua haina shaka na Ahly. Hawa Ahly wanachotakiwa Yanga kufanya ni kugawana nao tu alama. Akichukua 3 kwake, chukua 3 kwako. Au kama inawezekana hata kule kachukua hata moja. Lakini kama ikiwa inashindikana usigombane naye sana, mwambie tu bwana Ahly wewe mkubwa mwenzangu, mpe mkono tugawane. Chukua 3 mpe 3, mnawaacha Kabil na mwenzake Rabat, nyinyi mnaenda wakubwa tupu mnaenda. Sasa sisi kwa vile Yanga ya Tanzania, Yanga tunawafahamu, wanafanya mazoezi yao labda Gymkhana, mara sijui leo Salamanda, tunaona bwana hawa Yanga tu hawawezi kutoboa kundi lina Waarabu tupu. Waarabu tupu, miaka mpira wa zamani ndio ulikuwa huo, ila sasa hivi Waarabu wakija hapa wanafungika tu bila shida yoyote. Umeona sasa Simba hajakutana na Waarabu weusi wawili wote wamempiga. Umeelewa? Kwa hiyo mpira wa sasa hivi sio ukipangiwa na Waarabu. Tena mimi ndo naona sasa hivi Waarabu wengi ndo wepesi sana. Kwa sababu mimi naona Mwarabu mgumu ni Ahly na Pyramid. Lakini umeona Esperance mwenye ambaye zamani alikuwa tishio kadro nyumbani naye. Ukimwangalia hata juzi Wydad na Azam, unaona tu Azam tu ni kukosa tu uzoefu tu mechi. Maana mechi ilikuwa yao ile, Azam waliikamata, waliwazidi kila kitu. Wenyewe tu wameipoteza game, lakini unaona kadri siku zinavyoenda unaona Waarabu kama hawasumbui sana kama miaka ya nyuma. Kwa hiyo mimi kwa sababu siwezi kumaliza maneno yote leo, bado kundi mechi hazijaisha. Unaweza kumaliza maneno hapa au mpira kwa sababu tena raundi zingine mpaka mwezi wa pili. Kwa hiyo kuna miezi kama miwili hapa ya watu kupumzika, huwezi kujua watu wanarudi vipi, kwa sababu pia kutakutana na dirisha dogo.
Wa kwanza.
Watu wanaweza wakaimarisha vikosi vyao, ukakuta Yanga kila akiingia anachezea vichapo. Unakuja kuulizwa bwana ilikuwaje, unasema da bwana hivi na hivi. Kwa hiyo akiba anaendelea kuweka, lakini nafikiri mpaka sasa tunavyozungumza timu ambayo ilikuwa Imewekewa mashaka sana na watu wengi kuvuka, ndo timu ambayo mpaka sasa tuna matumaini nayo kuvuka. Lakini kwangu mimi najiona kwamba kile nilichokuwa nakifikiri kama kinafanya kazi, na nilisema kwamba kama Yanga hatopita kwenye likundi au asipomfunga Rabat siku ile Amani, nikasema basi mimi nitakuwa mawazo yangu ninayofikiria, kiwango changu pia cha kujua mpira nafikiri naanza kuzeeka, yani kinaendea mwisho mwisho. Kwa hiyo nafikiri mawazo yangu nilikuwa nafikiria niko nusu ya yale mawazo ambayo nilikuwa nafikiria juu ya Young Africa. Kwa hiyo mimi kwangu na imani Yanga watapita kwenye likundi, na kama wataingia robo finali, kama atakuja mpinzani mchovu mchovu, Yanga anaweza tukamkamatia fainali safari hii au nusu, kwa sababu kundi alilokuwepo mimi naamini kuna timu ngumu mno kuliko pengine hata makundi mengine. Kwa hiyo kama utaweza kupita kwenye kundi hili, anayekuja mbele kama akiwa mchovu mchovu, Yanga ile nusu tunaiona.
Mechi pekee ya kutuaminisha kwamba Young Africans anaweza kufuzu robo fainali au kubaki hapa pati ya makundi kama mwaka jana ni mechi dhidi ya Al Ahly away na akirudi naye hapa Benjamin Mkapa. Une kwa jinsi ulivyoiona Young Africans Al Ahly ilivyo, Young Africans inaweza kweli kwenda kuvuna alama moja ugenini na kuweza kuondoka na alama tatu dhidi ya Al Ahly?
Yanga anaweza asipate alama moja ugenini, lakini akazipata tatu za nyumbani. Hapa atakuwa amechanga karata zake vizuri. Ila mbaya ni kwamba aziache pointi zote sita. Hiyo ndo haitokuwa nzuri, itakuwa mbaya kwa sababu alama ambazo yupo nazo sasa hivi alama 4, bado unadaiwa kama alama 6 hapo. Sasa ukiuza michezo yote miwili ukifungwa, utabakisha michezo miwili. Sasa hiyo michezo miwili manake unatakiwa ushinde yote. Sasa ashinde, kuna mmoja wa away, mmoja wa nyumbani. Sasa hapo ndo utaona kama kuna kaugumu fulani. Kwa hiyo ajitahidi mechi na Ahly asifungwe zote, kama atapoteza yani tunasemea. Ajitahidi away aweze kupata matokeo. Kama ikishindikana kupata alama moja, basi ajitahidi ya nyumbani aweze kupata matokeo. Ila kama atatupa zote mbili ndo hapo shughuli itakuwepo. Ila nafikiri sioni hilo kama litatokea kutupa alama zote, kwa sababu najua uwezo wa Yanga sasa hivi, najua uwezo wa Ahly. Kwa hiyo Ahly pia wakiwa ugenini hawawi wajanja vile kama pia wakiwa kwao.
Kwa hichi ambacho ametuonyesha Djigui Diarra katika mechi ya Young Africans dhidi ya FAR Rabat kule Algeria, ni tunaweza kusema ya kwamba watu wasimfananishe tena Djigui Diarra na Pin-Pin Camara licha ya kwamba Kamara ni majeruhi.
Kwenye maoni kila mtu ana maoni yake. Unajua unaweza unasema tusifananishe, ukakuta mtu mwingine yeye umwambii kitu kwa Kamara na akakupa sababu zake ukazielewa.
Sahihi.
Ukamuelewa kwa sababu hata sasa hivi kwa kanuni za ligi yetu Kamara ndo kipa bora wa msimu ulioisha na Diarra yupo. Sasa huyo utamwambia nini? Anaona Kamara anachukua tuzo pale afu umwambie yeye afai au hatakuelewa. Kwa hiyo katika maoni ya kila mtu unaweza akakwambia akakupa fakti zake ukasema okay sawa tumekuelewa, lakini kwangu mimi siwezi hata siku moja nikamweka Kamara mbele ya Diarra. Diarra anaweza akafanya mistake kwenye mechi kama binadamu, kwa sababu kila mchezaji ni binadamu, kufanya mistake ni kawaida, lakini Diarra, uzuri wa Diarra unampata kwenye crucial game, zile mechi ngumu kama ile ya juzi, yaani mechi ambayo inahitajika umakini wa kila dakika, ndo Diarra utamuona pale. Unajua unaweza timu ikapata alama 3 au ikapata alama 1, ila ikawa imechangiwa na golikipa. Yaani kama golikipa manake angeruhusu asingefanya zile save, manake kama Yanga angefungwa tu goli moja manake mechi wamekufa, asingepata alama 3. Au mechi na Rabat hapo, kama wasingekuwa uhodari wake pia Yanga manake wangesawazishiwa lile goli pia. Kwa hiyo Diarra ana mchango mkubwa sana kwenye mechi za Yanga sasa hizi za kimataifa. Hata ile nakumbuka ya na MC Alger ile finali ile ya kule marudiano ile ilikuwa Yanga kuna penalti ilitokea ile, nakumbuka wakati Yanga anaongoza akaenda akacheza, bado Yanga waka mchezoni, ila nafikiri ingefungwa lile goli ingewakatisha tamaa. Kwa hiyo ni golikipa ambaye kwangu mimi nasema kwamba Diarra mpaka leo pengine anacheza Yanga kwa sababu tu ya hizi sheria Na kanuni walizojiwekea, kuna baadhi ya nchi za Kiarabu za kaskazini hizi pamoja wakiwepo wenyewe hata Misri, kuwa na golikipa mzawa, yani hawaruhusiwi kuwa na kiao. Nafikiri hiyo ndio imekuwa salama sana, ila ingekuwa sio hivyo, mimi najua kuna baadhi ya nchi ya saiza za Kiarabu zingemchukua Diarra. Nafikiri hiko ndo sababu kubwa ambayo inafanya Diarra mpaka leo aweze kubaki Young Africa kwa quality aliyokuwa nayo Diarra.
Tuje upande wa pili wa wapinzani Simba Sports Club wameweza kudondosha alama zote sita nyumbani na ugenini. Nafasi ya Simba kwenye kundi lao, mechi dhidi ya Esperance de Tunis ugenini na nyumbani, unaiona wapi?
Simba tukiwa wa kweli, Simba wana safari ndefu. Wana safari ndefu sana ya kufanya kwa group lao the way ambavyo limekaa. Ni group ambalo mpaka sasa wamepoteza sana sana. Wamepoteza mechi mbili, umeelewa, alama 0 kwenye michezo miwili waliocheza. Sasa katika mechi nne, manake kwamba kila mechi sasa hivi Simba anatakiwa apate alama. Umeelewa vizuri. Sasa kwenye mechi nne, yani manake wewe hutakiwi kupoteza hata mchezo mmoja. Unaona jinsi ilivyokuwa ngumu. Umeelewa? Washinde mechi kama sio zote nne, manake washinde tatu, at least hata wapate sare moja. Sasa katika hizo mechi nne, manake kuna mbili za nyumbani, mbili za away. Haya, ukishinda za nyumbani umepata 6. Na zile za away manake zote ukapate matokeo. Na ukiangalia kwa haraka haraka huwezi kuona urahisi wa hivyo, lakini bado kwa sababu ni mpira na tunaamini kwamba mpira lolote linaweza kutokea. Umeelewa? Kwa hiyo mimi binafsi na si wakati tamaa Simba, ila najua kiuhalisia kabisa ni ngumu ngumu mno sana kwa Simba kutoboa kwenye kundi lao. Kwa hiyo inachotakiwa sasa hivi tuone maajabu. Unaweza tukatoa mifano kipindi kile Horoya sijui Vipers, ukitaja hizo timu zenyewe tu kuna Horoya na Vipers, ila kwa hizi timu za sasa hivi ukiangalia Simba kupata alama 3 Rwanda, nani Angola, Simba kupata alama 3 Tunisia kwa Esperance, ndo hapo mtihani unavyouona hapa. Da, hii kweli inaweza kutokea kirahisi. Kwa hiyo mimi binafsi tusubiri tuone pia maajabu ya mpira na tuone wamejipangaje, kwa sababu uzuri pia kuna dirisha dogo hapa, wanaweza wakafanya sajili mbili tatu, wanaweza wakabadilisha kibao, na haya yote tunayozungumza baadaye tukaanza kushusha sifa tu hapa na pongezi, lakini sio rahisi kama tunavyofikiri kwa ajili ya hizo timu zenyewe ambazo wanaenda kukutana nazo, kwa sababu tunavyozungumza wao wanaweza kafanya sajili na hata kina Esperance wanaweza nao wakafanya sajili, kwa sababu na wao wanajijua wana alama 2 na ile ni timu kubwa, wakafanya sajili nzuri na wakavuka vile vile. Kwa hiyo mimi kwangu Simba naamini mtihani ni mkubwa mno. Tukitupa mechi mbili za mapema umejiweka kwenye mazingira magumu sana.
Shida iko wapi ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba? Kocha, meneja Dimitar Pantev au wachezaji waliopo kwa hivi sasa ni hawajitumi ndani ya kikosi chao?
Mi kwanza kocha ndo asiguswe kabisa, kwa sababu manager ndo huyo huyo bwana.
Ni meneja asiguswe. Kwa mantiki hiyo hana shida yoyote.
Huyo huyo kocha. Huyo kocha manager hana shida.
Kocha meneja.
Kocha sasa kwa manager, mbona timu ikifungwa anaujua yeye, anaulizwa yeye, bwana bwana vipi bwana, wasende kwa Matola huko, yule kocha manager. Sasa sisi tunaangalia kwa upande wa mwalimu, kuna vitu ambavyo watu wanaangalia. Naweza nje ya matokeo, timu inachezaje, timu inatengeneza nafasi vipi. Simba ni timu ya tatu kwa kutengeneza chance nyingi, si ndio hivyo toka takwimu? Sasa kama timu inatengeneza sana chance na ni timu sijui ya 4 nafikiri kwa kupoteza nafasi za wazi kwenye mashindano haya, maana yake kazi ya mwalimu inafanyika. Kazi ya mwalimu anachotakiwa hakikishe timu yako, ukiacha kupata matokeo, timu icheze vizuri, timu itengeneze nafasi. Sasa hivyo vyote Pantev anavifanya. Timu inatengeneza nafasi, timu inacheza vizuri, isipokuwa tu wachezaji wao tu kukwamisha mpira wavuni ndo tatizo. Sasa mwalimu atafundisha, ndo nasema timu icheze, itengeneze nafasi, ila kwenye kufunga ni mchezaji mwenyewe sanaa yake sasa kufunga, kwa sababu mwalimu yeye haingii pale kumwambia bwana Mpanzu pasia hapa Jonathan So, kama pale So jana anapata mpira na juzi anapiga mwenyewe nje pale, sasa kocha yeye anafanyaje?
Sema kuwezi wewe ndo ukawa kocha ndo Jonathan Sowah ufunge Kapombe goli hili anaenda kupeleka mpira huko. Pale mwalimu anahusikaje? Kwa hiyo mimi upande wa mwalimu Simba asiguswe tena katika hayo matatizo yao. Mwalimu asije akatumika kama mbuzi wa kafara hata kidogo, tena watakuwa wamepoteza mwalimu mzuri sana. Simba kikubwa wadili na wachezaji wao, wajue wana shida gani, alafu pia wajiangalie viongozi. Simba matatizo mawili tu, cha kwanza kwenye uongozi, cha pili wachezaji wao. Wao wenyewe wanajua kama ndo wako pamoja na viongozi wao sawa.
Dirisha dogo linakuja la usajili. Ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, nani abaki, nani aondoke?
Simba bwana, mimi ukiniambia nitaambia waondoke viongozi wao.
Na sio wachezaji.
So wachezaji wala.
Kiongozi gani aondoke?
Si mimi ningekuwa mimi. Pale labda angebaki tu Mo. Ningeambia Mo wewe sasa baki, ila sasa hapa wengine
Wakina Magoli hafai.
Mzee Magoli unajua anakuja. Mzee Magoli mimi kusema kweli namuamini. Magoli mtu wa mpira.
Matatizo ya afya ya akili.
Magoli juzi katema nyongo ile. Si anajua kinachofanyika. Kwa hiyo ile mwisho wa siku mtu kavumilia kamwa.
Watu wanachekea chooni.
Sasa yale ndo matatizo ya Simba.
Aseme.
Yaani mtu ili ajue kama Simba shida ya viongozi, unasikia kina Magoli wanaoyaongea yale. Ile ndo utajua ni Simba mle kuna watu wakiwa nje ya mfumo shida, wakiwa ndani ya mfumo shida. Yaani ukisema bwana ikuwa ndani wananenepesha matumbo yao. Kuwa nje wanapiga vita timu wakiwa nje. Kwa hiyo Simba wana mtihani mkubwa sana wa kufanya. Yaani Simba bwana wanajitafuna wenyewe kwa wenyewe, ndo wanaitafuna timu yao. Kwa hiyo nafikiri hilo ndio tatizo kubwa la Simba, ni katika eneo zima la uongozi hapa ndo sehemu wakifanyia kazi hapo, wakiwa tu wamoja, umoja ukirudi, Simba sio timu mbovu bwana. Simba sio timu mbovu, Simba haina wachezaji wabaya. Basi tu wenyewe kwa wenyewe tu wanatafunana, wanaitafuna timu yao basi. Na nafikiri kwa kinachoendelea Simba hapa, mimi ndo ninapowapaga credit Young Africa. Young Africa muicheze timu vile wanajua kabisa nyinyi ndo mnapigisha shoti.
Nashakufukuza.
We, sio kufukuza, ni wewe kiongozi mwenyewe utatafuta pa kwenda. Yanga eti kama vile jana mkutanoni, sijui katufanya hivi, we pale unatokea wapi wewe kiongozi? Yanga wanataka jambo lao. Wanataka jambo lao mpaka walitimize. So tunakuta Simba eti watu mtu wa kiongozi anafanya hivi hivi, nyewe mnakaa mnaangalia. Mnakaa mnamuomba omba bwana sijui nini nini. Simba Yanga wana